Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa maeneo ya Manzese Sifa Boxing Club. Ebane, kazi kazi. Niko na champion Simba Iddi Pialali. Ebana, ukisikia ungurumapo Simba hakuna mtu anayecheza. Lengo kubwa na madhumuni kuelekea pambano la tarehe 20 litakalofanyika ndani ya mwezi huu wa 7 Julai. Wapi huko? Mbeya, Mbeya City. Ebane, pambano hilo ni kali sana na ni pambano la kimataifa. Simba Iddi Pialali safari hii atatuwakilisha kwa kucheza na bondia kutoka nchini Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia. Hapa tumepitia kuangalia maandalizi yake dakika chache mwisho mwisho kabisa kuelekea tarehe 20 siku ya Jumamosi wiki hii, au sio bana?
Ya.
Mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi kazi.
Hebu tuambie maandalizi kwanza yako vipi mpaka dakika hii siku hii ya leo?
Mimi nafikiri maandalizi, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kama Iddi Pialali maandalizi yapo vizuri na mpaka sasa hivi nafikiri tayari kila kitu kishaenda sawa, bado umaliziaji. Kwa hiyo nafikiri tarehe 20 tunaenda kumalizia mkoani Mbeya, kwa sababu muda mwingi mashabiki zangu, wadau zangu wa ngumi wa Tanzania wamenimisi Iddi Pialali, muda mwingi hawajamuona ulingoni. Kwa hiyo nafikiri nakwenda kuonyesha mchezo mzuri na nimejipanga vizuri, kwa sababu nimekaa muda mrefu, nimekaa kimya kwa muda mwingi, ili mradi niko najipika zaidi. Kwa hiyo namshukuru Edward Manueli pamoja na kocha Saburi, wamenipika kwa kutosha. Sisemi mengi, siongei mengi, twende tarehe 20 tukaone Pialali anafanya nini Mbeya. Anafanya nini Mbeya? Simba anaenda kuunguruma mkoa wa Mbeya. Nawaambia wana Mbeya na mashabiki zangu wote, nimeandalia vitu vizuri sana. Safari hii sitaki kushinda KO. Nataka nionyeshe burudani ili Watanzania waone kama Pialali mtu wa aina gani, au ngumi iliyonyooka au iliyopinda pinda. Tukaone tarehe 20 inakuwaje ndani ya Pialali, ndani ya tarehe 20, ndani ya Mbeya. Nashukuru sana.
Bana kazi kazi. Mbona vipi muda mrefu umepotea uonekani? Nini kilichokufanya usionekane? Mashabiki na wadau walikuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kujua vipi Simba kapotea, kaacha ngumi au nini?
Mimi sijaacha ngumi na mapromota wanatokea kunipa fight, lakini wananipa fight za ndani. Ndani sina mpinzani, mabondia wa ndani wengi wananiogopa. Yaani ukweli ndio huo, nawaambia mabondia wa ndani kilo 66 ni waoga. Wakiambia Pialali ataka milioni 50. Akiambia Pialali ataka milioni 40. Milioni 40 hiyo wakati rekodi yake ni bado ndogo ya kawaida. Ya nini? Pigana ili mradi uoneshe kiwango chako ili watu waone kama wewe mtu aina gani. Mimi nakaa muda mrefu, mabondia wengi wananiogopa. Yaani sina upinzani ndani, naogopa. Na namshukuru promoter Sada amenipa hii fight na mgeni. Kwa hiyo nafikiri sawa, kama ndio hivyo, kama bondia wananiogopa kuja wageni nitacheza nao, lakini wa ndani ukweli kilo 66 wananiogopa, wananikimbia. Kama mnanisikia, mnanikimbia kilo 66. Na wataka leo kesho muda wowote. Na unajua mziki wa Simba ni aina gani, kwa sababu msipoagi. Nimekaa muda mwingi, lakini kama kawaida mwanzo mwisho na nguruma msituni wa Tanzania. Yeah.
Bana, lakini ukishasema kilo 66 kuna vyuma vingi ndani ya kilo 66. Ina maana Mfaume ile issue yako na Mfaume iliishia wapi? Au ilikuwa mbwembwe tu?
Mimi naweza kumuita yule muita mama Mfaume. Sio Mfaume, yule ni mama Mfaume. Kwa sababu maana muita mama Mfaume kwa sababu ni muoga. Mfaume ni muoga mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia katika tulivyosaini mimi na yeye, Mfaume tulisaini mara ya kwanza, pambano likaisha mwezi wa 7, akaja akasema sio anaumwa, likapelekwa ni mwezi wa 12, akasema amepata ajali ya mkono. Jamaa promoter akaliandaa tena mwezi wa kwanza, mpaka sasa hivi pambano limota mbawa. Lakini ukiangalia Mfaume ni muoga, yule ni bondia brand, sio bondia kupigana. Mfaume sio bondia.
Ina maana ile hii ajali inayosemekana amepata ajali sio kweli au ni makeke tu?
Hii ni juzi. Hii ni juzi Dragon. Hii ajali ya jini juzi. Lakini ni fight ipo muda mrefu, inakufa, yeye ndo anajua.
Lakini ni kweli kapata ajali.
Mimi siwezi jua kwa sababu ni bondia, sio kwa sababu namuona clip anafanya mazoezi bichi jana nimeiona. Kwa hiyo siwezi jua kama amepata ajali, lakini Mfaume ni bondia muoga. Muoga na nimuogopa Pialali. Na kama unanisikia hata kesho akasaini. Alafu tuonesha mimi na yeye nani zaidi. Yeye ni muoga, yeye nimuita mama Mfaume, sio Mfaume, ni mama Mfaume. Namtaka leo kesho. Leo kesho kama ipo tayari, leo kesho namtaka.
Vizuri sana. Hebu kuna kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi dakika hii ya mwisho, maanake siku zimekwisha. Unatuletea kipi kipya kuelekea pambano lako ya tarehe 20 baina yako yeye na mpinzani kutoka nchini Kongo?
Sina mengi ya kuongea, nishaongea mengi, ibakia ni vitendo tu. Kwa hiyo vitendo vyangu kwa kuwaaminisha Watanzania na kwenda tarehe 20 kuwaaminisha Tanzania kama Pialali wa aina gani, atakuja na staili gani. Kwa hiyo staili iliyoandaa ni staili yangu ya aina peke yangu, na kama mnavyomjua Pialali, siye kuangusha Tanzania, wageni wanakuja hapa mimi na wao nawapigaga tu. Kwa hiyo hata huyu ni mgumu, bondia mzuri. Unajua Wakongo ni wabondia wazuri sana. Ukiangalia kanda hii Makongo ni wazuri na wabishani na washatuonyesha challenge sana, washatupigia mabondia wetu wa Tanzania. Kwa hiyo siwezi kumbeza mpinzani wangu, mpinzani wangu ni mzuri, naamini Mkongo ni mzuri na wabishi. Ila mimi ni mzuri zaidi kwa sababu natumia akili nyingi sana katika boxing na katika ulingo. Kwa hiyo na mimi nitamzidi kutumia maarifa na akili tu ndani ya ulingo. Na nimejiandaa kwa kutosha, nimeandaa ngumi za kucheza, sio kupigana, siendi kupigana na kwenda kucheza ngumi.
Asante sana. Bana, nashukuru sana. Bana, huyu ni Simba Iddi Pialali anakwambia aendi kupigana ngumi, anaenda kucheza ngumi. Tukutane Mbeya tarehe 20 na tarehe 20 siku ya Jumamosi wiki hii. Unaambiwa ngumi imefanya nini? Imenyooka. Bana, hakikisha usikose Mbeya City, kutawaka moto au ngurumapo Simba hakuna mtu anayecheza. Bana, asante sana. Nashukuru sana. Kazi kazi. Hebu niambie kwanza unaitwa nani?
Islam.
Naitwa?
Islam.
Hebu tuambie mazoezi unaonaje mpaka sasa?
Naona mazuri, anaendelea vizuri.
Unafanya mazoezi mara ngapi kwa wiki?
Kila siku.
Kila siku. Shule unasoma?
Eh.
Unasoma darasa ngapi?
La pili.
Vizuri sana. Vipi unaonaje mazoezi tangu uanze kucheza boxing?
Naona mazuri.
Unawashauri nini watoto wenzako kuendana na mazoezi haya unayoyafanya?
Wakinichokoza napiga.
Wakikuchokoza unapiga?
Eh.
Vizuri sana. Kwa hiyo yote atakaye kusogea mbele yako unapiga?
Eh, kama akinichokoza tu lakini.
Vizuri sana. Vipi hapa una nyumba Tanzania, unampenda bondia gani ambaye unaona kwamba anakuvutia wewe unampenda?
Iddi Pialali.
Iddi Pialali. Huyu ni bondia anaitwa Osama Korosho kutoka kule mkoani Mtwara. Bana, ni bondia ambaye kusema kweli anaonyesha changamoto kubwa sana katika mabondia kutoka kule Mtwara, na jitihada zake nzuri. Ni mpambanaji ambaye kusema kweli ameamua kuipambania boxing kweli. Na anajituma. Amefunga safari yake kutoka kule Mtwara kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazoezi. Nimebahatika kukutana naye hapa Sifa Boxing Club kwa kocha Ed Boy Manzese. Napiga naye ili kuweza kumsikia naye mawili matatu kutoka kwake. Mambo vipi Osama?
Mambo poa kama mkubwa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Inakuwaje?
Mungu mwema.
Fresh.
Fresh kabisa.
Hebu tuambie harakati vipi?
Harakati poa, namshukuru Mwenyezi Mungu zinaenda salama na mambo yanaenda vizuri.
Yanaenda vizuri.
Naam.
Vipi, umekuja kucheza mechi au umekuja kufanya mazoezi?
Hapana, mimi nimekuja nyumbani Sifa Boxing.
Kuja kufanya mazoezi.
Nimekuja kufanya mazoezi na ndo nyumbani Sifa Boxing.
Nyumbani.
Kwa hiyo kaka zangu wamenipokea kama unavyoona, Makonde mwenzangu Iddi Pialali kanipokea. Kwa hiyo ni nyumbani, sijakuja kutembea, yani nimekuja kuishi nyumbani.
Vizuri sana. Vipi, unaionaje boxing yetu jinsi inavyokwenda sasa, na wewe kama wewe unajipanga vipi kukabiliana nayo?
Kwanza kitu kizuri namna ya kujipanga kwa upande wangu mimi, na ndio maana nimetoka mkoani Mtwara nimekuja Dar es Salaam. Dar es Salaam siku zote kuna vitu vingi, na niliambiwa sehemu nzuri ya kufika na kuendeleza kipaji changu ni Sifa Boxing, na namshukuru Mwenyezi Mungu amenipokea hapa. Ndo mwanzo wa safari yangu inaanza, na ndo mwanzo wa kuwapiga wale wazalamu hapa Sifa Boxing. Na
Asante sana. Vipi, una kipi cha kuambia mashabiki huko nyumbani Mtwara, wanakucheki hapa, wanakuona kuendana na harakati zako na namna na jinsi ulivyofika paka hapa Dar es Salaam, na kipi unawaambia?
Bana wana Mtwara, mimi nachowaambia kwanza waniombee dua mtoto wao. Mimi nimefika sehemu salama Sifa Boxing, hakuna gabaya. Yaani mimi mwenyewe nimefika, nimefanya mazoezi ndani ya mwezi mmoja mpaka sasa hivi sijaona baya. Wachezaji wengi na mabondia wengi wazuri wanaogopa kufika hili jengo. Yaani sehemu hiyo wanaogopa kabisa kutokana na mazoezi ambayo tunafanya. Yaani mtu kama bondia, yani bondia kama bondia lazima ukubali Sifa Boxing. Kwa hiyo wanamtwara mimi naombea suni tu, yani waniombee dua suni tu hapa, Mwenyezi Mungu akibariki uzima, mimi na imani wataona matunda ya Sifa Boxing.
Asante sana. Vipi kwenye uzito wako? Katika uzito wako nadhani unawajua watu ambao unacheza ndani ya uzito wako. Unawaambia wajipange vipi? Maanake huko Sifa Boxing hii gym kubwa, umeona man, na kuna makocha wakubwa, umeona. Hebu unawaambia, unawapa ujumbe gani? Wajipange vipi kuelekea na fight katika siku zijazo?
Bana, kwenye uzito wangu mimi nacheza kilo 55 bantam. Yaani bondia yoyote yule ambaye anajua kwamba mimi kilo 55 Makonde kashaingia mjini. Na nimeingia kwa sababu hii moja tu, ni kucheza ngumi. Kwa hiyo uzito wangu, yani bondia yoyote yule ajiandae. Mimi niko hapa napikwa jimu yangu Sifa Boxing. Kwa hiyo yani bondia yote mwenye kilo 55 uzito wangu mimi Osama Korosho. Yani wajiandae, yani wajiandae. Kamkubwa anaongea na maanisha wajiandae. Mimi sijakuja kuimba. Sijakuja kuangalia viuno. Mimi nimekuja kucheza ngumi na Sifa Boxing wamenipokea. Kwa hiyo wajiandae. Yoyote yule, simchagui mtu. Yaani yoyote ambaye anaona kwamba yeye bwana yani anaona kwamba wakati huu ni ngoja nimvae huyu hapa Makonde kutoka huko wa Mlima Korosho, basi mimi namkaribisha. Karibu sana.
Asante sana. Karibu sana Dar es Salaam.
Asante sana.
Tuko wote Kazi kazi.
pamoja bro. Ile ile.
Kocha, mambo vipi?
Bana, mambo safi bwana.
Hebu tuambie kuelekea tarehe 20 Mbeya City, tuko na Simba Iddi Pialali, vipi? Yuko vizuri? Una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi?
Bwana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yameenda vizuri, bondia yupo kwenye hali nzuri. Nashukuru, nasubiri tu siku ifike hiyo tuende kufanya mambo mazuri. Nashukuru, naomba washabiki wajae sana kwa wingi waje kumuona Simba jinsi anavyofanya mawindo yake.
Vipi, unaonaje boxing yetu kwa sasa jinsi inavyokwenda na kuendana na Simba kukaa muda mrefu bila kucheza boxing, bila kucheza ngumi? Umeona kitu kinachosababisha bondia kuonekana kama vile ameacha ngumi.
Hapana, bondia amekaa muda mrefu, lakini wingi, unajua kimya kingi kinaleta mwamko mkubwa kwa watu, mashabiki wengi utaka kumuona Simba anafanya nini. Amekaa muda mrefu, lakini alikuwa yupo katika mawindo makubwa sana. Ila nashukuru sasa amekuja na atakuja kivingine. Watu watarajie mambo mazuri sana kutoka kwa Simba.
Asante sana kocha. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa Sifa Boxing Club. Maana hiyo ni ripoti kutoka kwa Simba Iddi Pialali. Niko na kocha hapa kama ulivyomsikia na ripoti yake anavyosema bane, Simba atakuwepo kule Mbeya. Hakikisha unakuwepo kuona kitu kilicho bora zaidi. Kwa ili uweze kufuatilia fight hii unaweza kuangalia live kabisa kupitia Azam TV. Maana nikiripoti kutoka hapa Sifa Boxing Club, Dragon Kaizum, UKC TV. Asante sana coach. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.